Vumilia, unaumiza kidogo wachukia, sura wabadilisha, unageuka chita, makocha na parua waniacha.
Chrissy. Nakupenda Chrissy. Oh. Mm. Ah. Mm. Oh. Ah. Chrissy. Ah. Mm. Chris, nakupenda. Chris. Ah. Ah.
Wewe.
Mm.
Wewe.
Ah.
John.
Mume wangu.
Moyo naumia, nashindwa vumilia, unaumiza kidogo wachukia, sura wabadilisha, unageuka chita, makocha na parua waniacha.
Uko macho.
Inawezekana vipi mke wangu kumuota ndugu yake kwenye hali ya mapenzi?
Moyo naumia, nashindwa vumilia,
Ina maana alichoniambia Msubi ni kweli.
unaumiza kidogo wachukia,
Sina budi kulifanyia uchunguzi.
sura wabadilisha, unageuka chita, makocha na parua waniacha naumia.
Ee Mungu nisaidie.
Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi, roho haijatulia, kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi, roho haijatulia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Heri kabisa.
Ah, kheri inshallah.
Za familia.
Ah, familia jambo.
Sawa sawa. Si wangu bwana, nimekuita na rafiki yangu ana jambo. Na jambo lake kwamba mke wake amepatwa matatizo. Sasa amepata na maradhi ya ghafla. Yaani ndani ya siku mbili hizi ghafla tu yule mwanamke sauti ikafanyaje? Haitoki. Lakini matatizo yalikuwa nayo jinsi nilivyoona si ya ugonjwa wa kwenda hospitalini. Si umeelewa?
Maana mambo haya
Maana ni sauti tu imekata ghafla. Ina maana ukiongea ukimuongelesha hamna kitu chochote unachofanya unachokisikia.
haitoki kabisa kabisa.
Na haitoki kabisa. Sasa wazo lake yeye alikuwa anataka kwenda hospitalini. Lakini mimi nilivyomuona malazi yale nikaona sio hospitali, wacha nimtafute shehe wangu aje ajaribu kumwangalia, apatie dua. Kama atakuwa tofauti na sisi tunavyokusudia, sawa basi aende hospitalini.
Mwenyezi Mungu hakuna kishindikana.
Inshallah.
Kwa sababu sisi ni waja wake, kwake tutarejea.
Tutaelekea.
Basi tusipoteze muda, twende tukafanye dua.
Sasa vitabu
Shehe, mimi nimesoma Markaz Islamic, vitabu havina shida, vipo kichwani.
inshallah.
Eh.
Bwana nyie bwana ndio mnatakia mtu peleke vizuri bwana.
Ah, sawa shehe wangu.
Peleke bwana shehe wangu.
Ah, inshallah usijali.
Moyo naumia, nashindwa vumilia, unaumiza kidogo wachukia.
Chita makocha na parua waniacha naumia. Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi roho haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi roho haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia?
Oh, yeah. Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend. Usije niacha mwenyewe, moyo utakufa, siwezi.
Utakufa.
Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe, siwezi.
Nakupenda wewe,
Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi.
nakutaka wewe, siwezi. Ah.
Ah, udugu.
Ah, udugu. Mambo za siku nyingi.
Poa.
Ah, umenikalisha.
Kazi kazi tu za nyumbani.
Mchomesha sana mahindi.
Pole.
Ila sio kikubwa umefika.
Sasa
10.
nimekuja na hii hapa hii. Ndio.
Ah, udugu.
Ah, subiri kwanza nikae. Si vipi?
Fanyaje udugu? Hizo hizo mimi napita nazo. Sasa udugu.
Eh.
Hapo umepiga kama gonga. Sasa udugu.
Mhm.
Hapo tutafanya kazi. Sasa hivi sasa tutatumia mpaka CCTV. Tutatumia kamera.
We, usiniambie.
Mambo kwa ushahidi udugu. Ambacho hujui. Sasa hivi na iPhone.
Ehe. We, nionyeshe. Ah, umevuka.
Hello? Show me your iPhone.
Vipi sasa? Vipi sasa yale mambo ya
Ah, leo bwana nimekaa kimtani mtani kigangster. Sijakaa kimbia. Si unajua si watu wa system.
Ah, ndio.
Leo sijataka kujulikana na mitaa.
Lakini sasa kwenye hiyo hela fanya namna gani nipe hata mfanyikazi wa soda.
Tena? Hauna nichwela udugu.
Jamani.
Udugu acha kunichwela ujue.
Eh, mi si wako.
Mimi sio ngwele ujue udugu.
Mi ni wako.
Sema sio kesi. Wewe mwanangu. Leo tukapate juisi hapo juu nje.
We. Ndio maana nakupendaga.
Ah, udugu.
Moyo naumia, nashindwa vumilia, unaumiza kidogo wachuki.
Mr. Msubi. Ah, huyu ndo shehe niliyokuambia sisi wetu. Ndio. Ndio Sheikh Khan. Sheikh Khan. Huyu ndo Mr. Msubi na yule ndo mkewe.
Moyo naumia, nashindwa vumilia,
Nashukuru sana, karibu.
unaumiza kidogo wachukia, sura wabadilisha, unageuka chita.
Karibu sana.
Asante. Basi tusubiri muda. Ningeomba nipate mkeka, maji pamoja na kanga ili tufanye dua.
Kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia?
Baada ya hapa, naomba unisaidie maji.
Mimi nawe love to spend, usije niacha mwenyewe,
Shuka chini.
siwezi. Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe, siwezi. Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi.
Anza dua. Basi tutasoma dua, tutaswalia Mtume, tusome Ikhlas mara tatu, Suratul Falaq mara tatu, Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad. Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Kwa baraka zako ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, kila lenye shari la kumfikia binti huyu na kila lenye baya basi limpitie mbali, ya Rabbal Alamina.
Usiniache mwenyewe siwezi. Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi.
Nakutaka wewe siwezi. Ah, nakupenda wewe, kutaka wewe, nakutaka. Moyo unaumia, nashindwa vumilia, unaumiza kidogo wachukia, sura wabadilisha, unageuka chita, makocha na parua waniacha naumia. Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi roho haijatulia, kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi roho haijatulia, kipi naweza fanya akili yako ikatulia?
Unajisikiaje? Kweli? Simama tukuone.
Oh, yeah. Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend, usije niacha mwenyewe, moyo utakufa siwezi.
Shika maji, kunywa, kisha lala. Sawa?
Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe siwezi.
Sasa mashehe zangu, kwa dua niliyosoma hapa ni dua kubwa, itamsaidia.
Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi.
Lakini nilipofika hapa kuna vitu vikubwa na sio vidogo. Sasa kwa dua hii tuliofanya, mbaya aliyefanya hivi hatakuja tena kufanya, basi kazi atakuwa nayo, aibu itamdhihirishia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona inshallah. Basi usijali, kwa sababu yupo ndugu yangu Bwana Ng'oka, mambo yake ananishirikisha, namsaidia. Basi mi niombe kheri.
Msikitini maana na ibada. Inshallah akipenda tutaonana tena inshallah.
So uende mwenyewe shehe, tunaungana wote.
Ah, inshallah.
Eh, tunaungana wote.
Jambo la kheri.
Eh, inshallah.
Makocha na parua waniacha naumia. Upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi roho
Hivi ndo tumefikia hatujaliani kiasi hiki.
upweke upweke, mwiba ndani ya nafsi
Ukiwa na maana gani?
Nimepata shida hapa, lakini haukusimama kama mwanaume na kuanza kunishughulikia zaidi ya wewe rafiki yako.
Haya matatizo yalitatulika vipi?
Yes, ndio ameenda akatafuta shehe na kuleta hapa na kunisomea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mpaka unaona shehe anafika hapa anazungumza na rafiki, nilipenda tu nimefanya mpaka umekuja umepata utatuzi. Sasa unaanza kunizungumzia kwamba rafiki sijui kazungumza. Mbona sijamwona rafiki yako yote akija kukusaidia? Hebu punguza lawama. Kwa hiyo mimi najitoa ufahamu, naenda namtafuta shehe, sijui natafuta rafiki yangu tukao tukafanyia dua hapo, nakaa vizuri, nakimbizana, naenda nachukua mavikombe, mamikeka, unaona mimi kama farasi, ndio? Hebu punguza lawama.
Sikuwa na maana mbaya. Maana yangu nilitaka uwe karibu zaidi.
Ukaribu gani? Wewe kama umechoka kwenye maisha haya, tafuta mwanaume mwingine. Kwa lazima ning'ang'anie mimi?
Samahani, sikuwa na nia mbaya. Naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Samani ya nini? Dakika chache tu hapa. Shehe amekufanyia udua. Umepata tu kuzungumza imeanza kuwa kero. Yaani mimi naona bora tu ungekuwa tu vile vile bubu ulivyokuwa. Mambo gani haya sasa?
Ila sawa. Naamini muda utaongea.
Moyo naumia, nashindwa vumilia.
Kwenye nyumba tunaingia kwa raha zetu. Na unaniona? Unanitazama vizuri. Mdomo wote shu. Na utabaki hivyo hivyo. Unanielewa? Yaani kama picha hapa ndo tunaanza. Kwanza ndo mwanzo. Bado mapema. Hii ni alfajiri. Mpaka ifike machweo huko. Yaani cha msingi natamani sasa labda ungekubali mwenyewe. Yaani ukaga mashindano. Lakini sasa huwezi. Unazidi kung'ang'ania. Utachoka bure. Tuachie sisi bwana. Kwenye uwanja. Sasa mimi huo ujasiri umetolea wapi? Kwanza umeanza lini? Eh? Unanitia
Moyo naumia, nashindwa vumilia. Unaumiza kidogo wachukia. Sura wabadilisha, unageuka chita. Makocha na parua waniacha naumia. Upweke, upweke, mwiba ndani ya nafsi roho haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia? Upweke, upweke, mwiba ndani ya nafsi roho haijatulia. Kipi naweza fanya akili yako ikatulia?
Oh, yeah. Dunia imeumbwa na mengi, mimi nawe love to spend. Usije niacha mwenyewe, moyo utakufa, siwezi. Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, usiniache mwenyewe, siwezi. Oh, nakupenda wewe, nakutaka wewe, mimi peke yangu siwezi.
Ah, nakupenda.